Let me tell you guys one thing.
Ah, baby, lazima ukaribie kamera hivyo.
Sionage vizuri, I can't read the comments. Guys, karibu, but I quit out.
I quit. Damani acha alcohol.
Udama juzi niliona akirukaruka kama popcorn. Amequit alcohol dakika.
Hebu weka simu chini na wewe babe, please.
Na usije kunipanga na simu yangu. Si ufungue live yako ama uende ukae huko kwa bedroom ama hutaki kuonekana na mimi. Now we are twinning. We are twinning.
Tutaanikwa kesho.
Danisa anasema sijakupeleka out. Kwani Danisa ndo nataka tuende.
Yeye hata anaenda out. Baby, mimi
Yeye mwenyewe anatoka kwa nyumba, amevaa zile manini zake, mawigi zake amevaa zile mawigi zake za 10 bob, zile za Dollar Tree.
za plastic. But mi kitu nashangaa ni watu
Amevaa zile mawigi zake, ngoja ngoja. Danisa amevaa zile mawigi zake za kuna wigi, ulibeba wigi? Niwaonyeshe.
Mi nachukianga ma wigs, mi nachukianga hizo vitu.
Oh. Sikiza. Kapunya amevaa wigi ya plastic na kitenge hapo ingine, kitenge alishonewa 1956. Ati bigani ati hata si upeleke watu. Wewe Kapunya acha kujua.
Hata wajui kenye tumefanya.
Kwani lazima tuambie kila sisi tuna we come here when we want you guys to see us.
Tuambie tukienda out.
Tunakuja hapa senye tunataka, sisi senye mnataka. Sisi hamna tupangia schedule. Kwani nini walilipia mtu ndege hapa?
Imagine.
Motherfucking yeah.
Wanajua bei ya Lufthansa.
Piga shot, piga shot.
Unataka nilewe?
Nataka tu steam up. Sitaki ukiwa sober hiyo una nini, unachanganyikiwa na life.
Hizi pombe ni kali.
Pombe are meant to be kali msee, hizi si soda.
We! Na zile huwezi meza, hizi vitu mnakunywa aje? Kai.
Hatuwezi meza. Si ndio watu wanakunywa wanaita na polisi, watu wanachizi.
We, babe, wacha tu. Mi I think I Wacha tu leo nikunywe.
You think Yesu ni bwana wako ama?
Ama nitamix na nimeona ka juice pale.
Niseme mix na juice basi.
Unajua ukimix na juice unakunywa mob na ujui unalewa.
Sasa sikia, hizi pombe si za wanyonge.
Hey, hizi pombe manzi hizi.
Hizi pombe ni za walevi.
We.
Hizi pombe ndio na mtu mbora akisimama, mbora inasimama the whole night. Mtu akishikwa na wazimu anapiga nduru the whole night. Unaona mafitu wa US wanachizi the whole night juu wakipiga tu cheremana hivi hawezi control.
But hizi pombe ni mbaya sana.
Mimi nakunywa pombe lazima, mimi lazima nenda kulala narudi niko sober.
Tena unalala kama 2 hours alafu unaamka.
Na kama tu alafu na sasa nimekasirika sasa naona kama mtu niko nayo kwa kichwa sasa nalipuka. But you know what girl? Mimi nakuranga. Umesikia mtu wangu? Na kufanya nini?
Unaona.
Akaleta kikombe uweke juu kama kunywa pombe.
Hii ni pombe unanilazimisha?
Ulikuja sherehe huko kwani ulikuja kupiga nini? Ulikuja huko kujionea huruma.
Nitakunywa baby pole pole. Tukifika kwa hoteli.
Hoteli tunaenda.
Na uta drive aje? Mimi nita drive.
Tunachapa sasa vizuri, niche gari yangu ndio unigonge gari. Na jina yako iko kwa insurance yangu.
I'm a good driver.
Nataka kugonga gari ya loan. Naambiaje watu wa bank? Gari ni ya loan guys. Sijamaliza kulipia, nalipa yeye analipa mdogo mdogo. Gari ni ya mkopo. Ni kama nyinyi hamna madeni maumbwa nyinyi.
Ati jana babe, nimeona clip nyingine ati Bigi amekata mpaka sijui ataka hata kudinya PESH. PESH amekata hata tulikuwa 59 rounds. Ilikuwa round ya ngapi? 59.
Wacha kwanza niwaambie kitu moja guys.
Ima wanapenda kujaja hawa watu Kapunya kwa hapo.
Wacheni sasa niwaambie.
Ati Kapunya anacheka. Yeye mwenyewe alidinywa last lini? Kapunya kwa hapo. Hata Bigi mwenyewe hataki kuma ya PESH, sijui nini. Hata ilikuwa sijui 59 rounds ama
Wacha kwanza niwaambie sasa tu anataka bitches.
kwa saa hizi au siwaamini.
Mimi nataka kuongea.
Atusichome wewe.
Hatuchomi, tunaongea tu. Ah, utajua watu wanani. Siku hizi hatucharazi watu, hatuna maujinga. Tuli grow up bana. Tunaona tumetoka kutengeneza do.
Na si ukule basi.
Tumetengeneza, wewe naitulia. Tumetoka kutengeneza pesa na kutengeneza pesa.
Mtengeneze.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mix na nini?
Mix na nini?
Juice. Hii kitu hizi pombe zenu ni kali.
Ah, chukua glasi yako basi. Chukua glasi yako kumix na maji. Mimi pombe yangu na mix na maji. Pombe zangu zinakunywa hivyo una mix na maji. Maji una mix. Maji unakunywa kando ya maji. Ni show. Guys, let me tell you one thing. Mapenzi kilio, enda waulize wenzio. Ukitaka mdudu sijui nini aonga shit. I don't know. Guys, hii ni gift yangu imetoka all the way from German, Adidas Origin.
Adidas with prints Queen, kama utanitumia coins za maana, mtu wa mkundu hapa umbwa hii. Wewe na hizi maroze zako za matakataka. Nani mwambia nataka roses? Sasa hizi niko na kiburi. Queen A. Hizi roses zako za matakataka peleka huko kwa funeral homes. Motherfucking wewe. Tumia hapa ma roses hapa za ma bloody fucking. Roses peleka huko kwa matanga sijui ya nani. Kwa nani wewe? Ngoja nikucharaze nipige shot nikufinye hapo.
Baby, niko rice. The same plate.
Weka tu kando on the side.
Hebu ona.
Hebu tukule tuende kwa nini hoteli yetu. Waambie huko tumekuja kukula, tunaenda kulala kwa vitanda za wenyewe. Tumelipia hoteli na tuko na nyumba, mkitaka kujua tuko na pesa za kuharibu. Tuko na nyumba, tunaacha nyumba hapa na kitanda, tunaenda kulala kwa hoteli ya wenyewe.
Wewe unajua babe.
Ah, kwani pesa ni nini? Pesa ni money na water. Ah ah. Money na water. Money na water. Tumia pesa ikuzoee. Nilisuspendiwa mpaka tarehe 5 ndio niweze kupandisha guest. Kuna dema alikuja mpaka explain sijui vitu zingine za matakataka nikatoka tu. Hebu salimia Meruputi, alikuwa anakuuliza. Meruputi ndio nimefika home saa hizi nikaoga nika change.
Ngoja ni rice yangu.
Tunaenda kwa hoteli yetu ya matakataka, but tumekuja huku kunini? Tumekuja huku kuwakilisha tu kidogo. Tumekuja hapa tu kuchill.
Usilewe sana kama
Wacha sasa nikwambie na nini? Babe.
Usilewe.
Do you know vile wa nini? Madevil worshipper wana approach Meruputi na stories za jaba. Naona evidence.
What do you mean?
Nakwambia baadaye, sasa kusema hapa. Ngoja mbele, hebu kuja hapa, wale vile tuna twin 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 two. Hebu kula rice. Kula hiyo rice upate nguvu.
Yeah.
You design unaenda kugeuzwa kama chapati.
Usijaribu kusema.
Kibe cha mwana mjinga wa mshi. Hebu ngoja kwanza, nilisikia Kapunya ni address.
Nikapunya ametushika.
Ati mbona tujaenda sijakupeleka dina. Kwani lazima tuwatangaze tukienda dina?
Wamejua the whole day kenye tumefanya.
Mimi hawa watu unajua watu wanachanganyana kitu moja page. These people are investing in people's business. Na mimi I don't even see them going places to eat.
Imagine hata watokangi kwa nyumba zao.
Wanavaa nguo zao za matakataka.
Wanakuja live mtu anatoa.
They wear the cheap clothes sitting on live all day.
Imagine mimi ni dress nipake mpaka makeup.
Una analyze mtu ametoka job. Mimi saizi guys nishatengeneza yangu ya leo.
Hapo sasa.
Unasikiza? Sitakuja hapa kuborrow pesa. Mimi kama kuna mtu alikuwa anakopesha pesa ni Meru Pretty. Meru Pretty angekuja hapa kusema ndio Meru Pretty alikuwa ananikopesha do. Hata sikumlipa. Pesa yangu nimlipia nini?
Hii rice ni kuna chumvi.
Iko na chumvi na umepika mtu wangu. Eh.
Hebu
Hebu niona pizza hii ila zake na chumvi mimi sikuli.
Ah, ni tamu lakini ukika chumvi moja na chumvi moja inamaanisha you are in love.
No. Chumvi is for blocking. You know what chumvi does to your body?
Awe test kwanza.
No, ngoja nikuelimishe wewe na wewe. Chumvi ina block. Unaona hizo the breathing holes you have in your body? Salt blocks them. That's why you don't need a lot of salt in your body. I'm not a physician, I can tell you that. So wacha nikwambie kitu moja Pesh. Mimi nilikuwa busy, niko job. Unajua vile job yangu saizi imeshika.
Unajua.
Sasa unajua niko na kitu naweza ongea mbaya.
Ah, usiongee, hebu nisongee kidogo please.
Si nimekusongea jamani. Kwani unakaa kwa mbele ya kamera, si ufungue live yako.
Siku hizi sina time ya live by the way. Ume notice?
Uko na time ya ombea. We are twinning. Mwambie tuna twin. Wanasema ati sijakupeleka out. Wale lazima nionyeshe kama Huyu Damaris moja.
Damaris ni huyu hapa.
Damaris moja.
Damaris Obiero.
Damaris, we are twinning. Ooh. Ebe amba kadwazi nilienda job ndo nimerudi.
Ah, kwani lazima tuambie kile kenye tumefanya.
Ah, so nataka kujua, so nasema sijui nakaa jobless kwa. Hebu piga shoto. Mimi napenda kukilia. Napenda kukilia kwa sababu kubipanga. Unajua kuna ruka kama popcorn.
Hizi pombe za huku siwezani nazo.
Pombe za huku ni na zangu na Damaris Obiero. Ziko kunywa. Unaona wale wengine wakikunywa wana chizi.
Wacha nikunywe maji. Eh, leo.
Wale wengine wakikunywa wanasahau wanaitia na polisi. Mimi ndo by the way mimi wacha nikwambie kwa hiyo group yote. Mimi nilikuwa nakunywa bado hivi niko na akili senses zangu. Wengine wana chizi wanaanza kuitia na polisi.
Ni mbaya hizi pombe. Hapa ziko na nini?
But wana withdraw line ukiambiwa pull up, ukiambiwa pull up hapo ni sasa wanajua pombe kumbe hapa pombe anasema pull up, pull up. Hapo kwa pull up hapo ni sasa wana Pombe inaanza kufanya kazi, wanasema yenyewe hapa pull up, pull up ni dangerous. Mle jamani wazimu, anaweza kuachilia chupa ya kichwa anasema hakuna. Anywho, Damaris mambo. Damaris tunakuja kwako kesho by the way. Kesho ni when? Kesho ni
Mimi sijui hata kesho ni lini, unajua mimi sijui.
No, kesho ni Friday. Kesho ni Friday. Hebu ngoja nione. Usichanganye na schedule. Kesho ni Friday. Kesho tutaenda kwa Dama. But tutaenda saa ngapi? Kesho nakwenda. Unajua kesho vile job ushika kesho. Hata kwanza nikuonyeshe. Hata kwanza nikuonyeshe pesa nimetengeneza leo. Unajua amenikalia kilo nadhani mimi ni duanzi. Nikikuja hapa nikasema sitaki kelele mingi na stori za jaba leo. Let me show you. Hold on, hold on, hold on. Hii ni ya 4 days nataka kuonyesha leo. Specifically leo. Ni pesa leo. Na umenitoa mapema before nimalize.
Nimekutoa aje?
Tuliambia umenimiss nikasema hey, nikuja nichukue kwa hoteli before wako nini? Before wako so unaona very busy here. Na hii ni leo by the way. Hii ni leo. Sasa hizi nikienda na sasa ni ana na so tano. Sasa nani siwezi kuwa na pesa? Ona mtu anakonda masikio zinakuwa refu na hizo pesa ako nazo. Gachagua tumbo ndio ile inapiga ukuta. Alafu bado mnabishana hapa na pesa ati mnasema ati pesa pesa pesa. Guys, let me tell you guys one thing.
Ah, baby lazima ukaribie kamera hivyo.
Sionage vizuri, I can't read the comments. Guys, karibu but I quit alcohol.
I quit. Damari acha alcohol.
Udama juzi niliona akirukaruka kama popcorn. Amequit alcohol dama.
Hebu weka simu chini na wewe babe please.
Na usije kunipanga na simu yangu. Si ufungue live yako ama uende ukae huko kwa bedroom ama mtaki kuonekana na mimi. Now we are twinning. We are twinning.
Tutaanikwa kesho.
Danisa anasema sijakupeleka out. Kwani Danisa ndo anatupeleka.
Yeye hata anaenda out. Baby, mimi
Yeye mwenyewe anatoka kwa nyumba, amevaa zile mamini zake, mawigi zake amevaa zile mawigi zake za 10 bob, zile za Dollar Tree.
za plastic. But mimi kitu nashangaa ni watu wa
Amevaa zile mawigi zake, ngoja ngoja. Danisa amevaa zile mawigi zake za kuna wigi, ulibeba wigi? Niwaonyeshe.
Mimi nachukianga ma wigs, mimi nachukianga hizo vitu.
Oh. Sikiza. Kapunya amevaa wigi ya plastic na kitenge hapo ingine, kitenge alishonewa 1956. Ati bigari, ati hata si upeleke watu. Wewe Kapunya hata.
Hata wajui kenye tumefanya.
Kwani lazima tuambie kila sisi tuna we come here when we want you guys to see us.
Tuambie tukienda out.
Tunakuja hapa senye tunataka, sisi senye mnataka. Sisi hamna tupangia schedule. Kwani ndio walilipia mtu ndege hapa?
Imagine.
Motherfucking yeah.
Wanajua bei ya Lufthansa.
Piga shot, piga shot.
Unataka nilewe?
Nataka tu steam up. Sitaki ukiwa sober hiyo una nini, unachanganyikiwa na life.
Hizi pombe ni kali.
Pombe are meant to be kali msee, hizi si soda.
We! Na zile huwezi meza, hizi vitu mnakunywa aje? Kai.
Hatuwezi meza. Si ndio maana watu wanakunywa wanaita na polisi, watu wanachizi.
We, babe, wacha tu. Mi I think I Wacha tu leo nikunywe.
You think Yesu ni bwana wako ama?
Ama nitamix na nimeona ka juice pale.
Niseme mix na juice basi.
Unajua ukimix na juice unakunywa mob na ujui unalewa.
Sasa sikia, hizi pombe si za wanyonge.
Hey, hizi pombe manzi hizi.
Hizi pombe ni za walevi.
We,
Hizi pombe naona mtu mboro ikisimama, mboro inasimama the whole night. Mtu akishikwa na wazimu anapiga nduru the whole night. Unaona mafitu wa US wanachizi the whole night juu wakipiga tu teremana hivi hawezi control.
but hizi vitu ni mbaya sana.
Mimi nakunywa pombe lazima, mimi lazima nenda kulala narudi niko sober.
Mm-hmm. Tena unalala kama 2 hours alafu unaamka.
Na kama tu alafu na sasa nimekasirika sasa naona kama kuna kitu niko nayo kwa kichwa sasa nalipuka. But you know what girl? Mimi nakuranga. Umesikia mtu wangu?
Mhm.
Na kufanya nini?
Unaonyesha.
Akaleta kikombe uweke juu kama kunywa pombe.
Hii ni pombe unanilazimisha.
Ulikuja sherehe huko kwani ulikuja kupiga nini? Ulikuja huko kujionea huruma.
Nitakunywa baby pole pole. Tukifika kwa hoteli.
Hoteli tunaenda.
Na utadrive aje? Mimi nitadrive.
Tunachapa sasa vizuri, gari yangu ndio unigonge gari. Na jina yako iko kwa insurance yangu.
I'm a good driver.
Unataka kugonga gari ya loan. Naambiaje watu wa bank? Gari ni ya loan guys. Sijamaliza kulipia, nalipa yenyewe nalipa mdogo mdogo, gari ni ya mkopo. Ni kama nyinyi hamna madeni maumbo nyinyi.
Ati jana babe, jana nimeona clip nyingine ati Bigi amekata mpaka sijui atakata kudinya PESH. PESH amekata hata tulikuwa 59 rounds.
Ilikuwa round ya ngapi? 59.
Wacha kwanza niwaambie kitu moja. Guys,
Ima wanapenda kujaja hawa watu. Kapunya kwa hapo.
Wacheni sasa niwaambie.
Ati Kapunya anacheka. Yeye mwenyewe alidinywa last lini? Kapunya kwa hapo. Hata Bigi mwenyewe hataki kuma ya PESH, sijui nini. Hata ilikuwa sijui 59 rounds ama
Wacha kwanza niwaambie sasa tu anataka details.
kwa saa hizi au siwaamini nayo.
Mimi nataka kuongea.
Atusichome wewe.
Hatuchomi, tunaongea tu. Ah, utajua tunachoma nini? Siku hizi hatucharazi watu, hatuna maujinga, tuli grow up bana. Tunaona tumetoka kutengeneza do.
Basi ukule basi.
Tumetengeneza, wewe naitulia. Tumetoka kutengeneza pesa na tunatengeneza pesa.
Mtengeneze.
Alafu tunafanya nini?
Yeah, siku hizi uko na doo.
Tunakuja kuwachanganya. Siku hizi ni watu, usinipapase hivyo.
Siku hizi uko na kakitu babe.
Unaona ulirudi. Ulinusa nusa tu nini? Ulinusa tu dolari.
But kwa sababu babe unajitumanga.
Mimi hujituma kama nimelewa mboi, usikuja hapa kuniambia kunipanga.
Take it easy.
Mcha. Sasa sikia. Mwambie ulichukuliwa airport. Tukakuja hapa, tukakulana, tukakula, tukaenda hoteli.
Hii ilikuwa round 59, Kapunya kwa amejudge.
Mwambie kinembe inapiga indicator. Tik, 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 tik. Kapunya kinembe saizi iko hivi. Tik, tik.
Abibacha kesho wataanalyze.
Watu wa analyze kwani wanatulishaga. Au wengine hata saa ingine mtu anakuanalyze na saizi hata amesota juu rent itatoka wapi. Mimi huyu watu mpaka wamevitoa tuambie nini?
Imagine.
Mimi before nivitie, si nichukue hizo viatu zangu expensive nipeleke kwa pawn shop. Unajua hizo viatu zauza hata $100 per piece. Niko na pesa ngapi hesabu 1 2 3. Nikipewa $100 hiyo ni kama $1000. Hiyo nimelipa rent ama niishi kwa motel the whole hiyo ni 2 weeks. Anyway, tulisemaje? Tuna focus na sisi. Hatutaki stori za jaba, hatutaki vitisho, vishindo. The goal is to make it to heaven. Vitu za dunia hutaki kushindana nazo. The world was here before you were born. The world will be here after you are gone. When you master the sentiment of living a true life, you'll be a very happy person. Unasikiza? Na mimi nikwambie kitu moja. Mimi nilifika point yenye nikarealize aje, I don't need to prove a point to anybody. Wacha mtu akuwe na sentiment yake on how they view life, how they view you. Because at the end of the day, there are two things to life. There's reality and then there's speculation of vile watu wana speculate vile unaishi, wanasema oh, Biggie ana kazi, Biggie anateseka US. Ona vile naishi. You've seen it.
But then I love the place, but it's very nice.
Ukiingia kwa like if you see my place like I laptop nacheza nao ngoma. Ila laptop inaweza lipia mtu school fees the whole year. But I don't need to come here and brag and nianze. Mimi nachangaa, I enjoy I enjoy the way they come and rant rant rant.
But place yenyewe ni poa.
Hebu hii rent inaweza lipia mtu rent au unajua kwanza unaishi kwa nyumba zile za gava. Unajua zile za gava ni sijui ni so sita pa month.
Kwanza ya Kapunya inanyesha ndani.
Nyumba imetoboka. Mimi naishi na watu, wanaishi na wadozi. Si nilikwambia utembee huko uone magari zimepakiwa huko nje.
Watu wako na pesa huku.
Huko watu wana do.
Mtaya do.
Mimi ndo nimesota huku. Suliza damari. Huko mimi ndio broki broki. Mpaka najifichaga before nitoke na nachungulia before nitoke na karamfo kangu naangalia kama ameamka. Nasema wewe wewe wewe.
Na leo amenipiga, walikuwa wanapiga kelele huku juu. Nilikuwa nasikia ni kama unakuja.
Mwana.
Huko.
Na huko juu nikwambia ni nini? Hii ni townhouse. Townhouse iko na so unaona hii ni side yangu. Then kuna mtu ako na hiyo side nyingine, alafu kuna mtu ako juu. So yule mtu ako juu ako na more bigger space.
Niko nasikia.
Alafu unajua nyumba zetu zinajengwa na nini? Tumbao, there is that American.
Hizi ni mobile house, babe.
Si mobile, Jesus Christ. Nakufundisha mpaka lini? Mobile house ni zile moving houses. This is not a moving house. This is a townhouse.
Germany kuna zingine unaweza beba hivi kabisa.
Hii haizi bebwa.
Nyumba mzima.
Hii ni ile ya chini. Though townhouse ni zile nyumba za kitambo ziko na ghorofa juu. Like nyumba ya juu it's a whole house on its own. This is not apartment. Apartment ni kama zile zenye tulienda nawe za Steve Nice. Hizo ni apartment.
Hizo ni apartment.
Hizi ni townhouse. Townhouse are more considered to be like a small private mansion.
Yeah, ni private anyway.
Unanifollow? It's a private mansion. I like
Si kama uko apartment umejipanga panga hivi.
yeah, ni kama kwa apartment unasumbuana na majirani. Huku unaweza cheza ngoma au I swear to God, hata sasa nifungue loud music. Hakuna mtu anakuja kuniuliza shit. Oh, nasema sasa chini today. Chezeni chini. Napiga kelele unasikia? Huko hakuna mtu ananiambia hivyo. Sasa that is the difference. Huku unaweza piga nduru, hakuna mtu anakuja kuninokia, hata landlord mwenyewe amechoka na mimi. Na sijaanza kumpea trouble. So.
Ya kutoka kwa townhouse, tuko kwa nyumba za vienyeji.
Ati Diana ako hapa.
Dana mgani?
Acha kukaribia kamera hivi baby, mama siuende ukatafute space.
Ah, sinaona. Sina kuona vile specs. Yeah, huyu ni OPCD. Dama anasema nini? Dama nime nini? Account nilibaniwa mpaka tarehe 1.
Na si kule video inapoa.
Sio na kupiga ngoto wa South Africa. Nimekwambia nasikia njaa.
Before ugo tena mimi nakugonga nini?
Mimi sasa mambo kweli.
Akula na wewe please.
Nikiwa tu na pesa na kiatu nimeshiba, nasikia tu niko na kakiburi fulani mazee.
Akula please.
Sisikii njaa, niko na duni. Badala leo nimekosana na watu kwa simu.
Tutafika huko kwa hoteli uanze kusema sijui tunakula food.
Ah, tunaenda. Na sio lazima nikule, siwezi enda huko njaa. Lazima nikule. By the way, Dama ndiye alinichanua. Dama aliniambia Biggie, wacha hizi mashairi za matakataka, ingia kazi. Utaona pesa na macho. Aki Dama. Dama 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 lambo.
Very true. Hizi sherehe za kila siku babe, si nilikwambia huwezi piga sherehe Monday to Sunday.
Dama Dama lambo uso na Mungu. Dama alinionyesha njia. And I swear to God, that second week after hizo stories za kelele na nini, nikakuja nikasema, you know what? Nilijikalisha kwa hiyo bafu nikioga. Nikakaa hapo kwa choo. Unajua ile unakaa tu choo una scroll simu yako, haufanyi shughuli za dharura. You just umejiita meeting. Ushajiita meeting kwa choo. But hakuna place pa kujiita meeting kama kwa choo na bafu. Kaa tu kwa hiyo pot. Au kati nini, au kati wait, au kojoi, umekaa tu kwa hiyo pot ya choo mazao ukithink life yako. Guys, the best place kwenda kumeditate, usiende kwa choo ya kanjo. Choo ya kanjo utatoka huko kama unanuka mavi. Tafuta tu, omba hata jirani yako mwenye ako na chopoa. Omba hata jirani yako mwenye anaishi kwa nini, kwa bungalow. Mwambie tu unataka choo yake umeditate. There is nothing as sweet as meditating in the toilet. Ukikaa tu kwa ile nini, ile bakuli ya choo umekaa tu hivi, una meditate. I swear to God guys. Umetoa nguo ni kama unataka kunini, unataka kukata weight, ukati weight na uko joy, umekaa tu pale una meditate, unaongea na, you know, you're talking to your mind and your brains. Bro, I swear to God, utatoka with 20,000 ideas. Believe me you. Mimi nilikaa kwa hiyo pot ya choo, nika meditate, nikajiita mkutano, nikajiuliza, Biggie, what am I gaining kwa hizi vitu zenye napata hapa? Mnakuja hapa mnaniambia Big Daddy, Big Daddy, mnaniita majina kubwa kubwa, mkinisifu na stories za jaba while I'm going through shit that I'm dealing with and nobody gives a fuck about it. But at the end of the day, people want to portray this picture of, oh, sijui ni mzuri. Fuck that shit. Chukueni hizo uceleb mwingize kwa mifuko.
But then unajua nilikwambiaje hata huwezi kupati from Monday to Sunday, huwezi ukapati. Is
But sasa ona vile nilikuja like niliplan that thing. Sasa najuaje? Najua I know when I'm making money. In fact, wewe jana juzi na jana nyinyi umefanya sitengeneza do. Jana na juzi, those are days that I usually like you make sure say si kula nakwambia.
sasa umeanza kunilaumu.
Dama aliniambia kitu moja, Dama aliniambiaga jipatie target. So unajua mimi hiyo target nilisema sirudigi home bila $250 a day. And I swear to God, I usually make it. Nishapiga hesabu zangu. Na sasa hata sifai kuwa siamki masaa 10 huko. Sasa hivi nakuwa naamka saa 5, saa 4.
Tulienda tena ma.
I know where to hit. Unasikiza? Na sitaenda wrong. Pesha hapa mbele. Na vile nishachanuka nikajanjaruka. Hapa mbele nataka kukua mstingy. Na nimerealize by the way, ukianza kupata domo unaweza kuwa mstingy.
Lakini si mstingy kwa ngoma.
Usharealize hiyo kitu? Zile miezi nilikuwa na pesa kidogo, mazee nilikuwa napeana. Sasa hivi niko na like napata tu pesa, I'm like, you know what? Nafikiria kwanza, nafikiria gari nataka. Unajua nataka gari gani? Nataka Highlander. Ile toto. Unajua Highlander ni it's big and nice for business. Me want to invest in I want to invest in transport business.
Sita uendeshe endeshe hii.
Hiyo bado niko nayo, nasema na get rid of it. Hapa hivi tunaweza kuwa na gari 59. Zingine ni rentals, zingine umepatia makampuni zinafanya nazo kazi, especially with the electric thing that is taking place.
The more the cars, the more the expensive insurance.
The more the cars, the more no, no, no. Sasa sikiza. Imagine one trip. Mtu kama Dama anaweza kuambia, unaona Dama? Dama anaweza tengeneza pesa insurance na car note in one day. Let's say uko na car note ya $500. Insurance maybe ni 300. Hiyo ni so nane. Kuna people that are making $1,000 in a day kwa Uber. I swear to God. Wacha vile manasi wanajisifa kwa. Mimi si ninakwambia watu kwa nje. Mtu anakuonyesha nini yake, mtu anakupulia app yake. Now by the way they are very open with it. Unaona vile sisi wa Afrika tunafikiria pesa. Mzungu anakuja kwanza kupiga story na wewe, ashakupulia nini yake, amekupulia hapa, anafungulia, anakwambia ona vile nimemake. Na anakwambia hata kwa selfish, anakwambia ukitaka kutengeneza pesa enda hii route. Mpaka akupatie schedule ya timing akwambie Ena this time. Guys, Watu huko wako na do hapa nje.
Pesa hapa nje.
Mimi nilishtuka. Mtu anatengeneza thao na ame consistently thao, so tano, so sita. One fucking day. Piga hesabu kwa mwezi ni pesa ngapi? $1,000, 600, 400, one fucking day. And that is what he does. Hana kazi nyingine. Hata hataki kazi. Mtu kama utamwambia atafute kazi wapi? Na anamka zenye anataka na anajua atatengeneza hiyo do. Shit. Anywho, that is not it. Sifunguki mbua hii. Hebu tuendelee na mapenzi. Hizi sio za matakataka.
Naumwa na shingo side moja, babe.
Mlikilala ulifinywa.
Ah, kama nilala hivi, I don't know.
Na ulikuwa unajirusha kwa floor, unajua ulilala ulirukaruka manze. Kwanza Sasa kwanza nikwambie kitu moja cha ulifanya.
Si hizi pombe za huku. Hizi sitaki.
Acha kwanza nipige story. Unajua jana ulifanya nini mzee?
Kwanza nilichoma nimeona clip ingine.
Au kuchoma. Jana ulienda ukatoa longi, ukabaki na takuni ukalala kwa floor na tumbo. Na wazungu kana na kuweka kwa kitanda unarudi chini, na kuweka kwa bed unarudi chini. Hutaki kulala. Na sasa mimi nimepiga makali, nimekunywa makali zangu, niko na njaa, silali before nikule. Mzee nilikuwa naangalia matako yako hivi kwa ile ango zile za huko.
Unaona clip ingine unasema kama kijiko.
Namwambia, unajua kuna kama kijiko, kuna vile kijiko kina upside down hivi. Kijiko imeinuka huko alafu kale kanini kameingia pale, kale kashimo, kiuno kameingia hivi.
Mjinga.
Nilikuwa nasema mama mia. I was born on the right side of life. God of Nazareth. Hajanipatia pesa ya Jeff Koinange. Unajua na mkundu imeinuka hivi vizuri ukasikia raha.
Mjinga.
Mkundu ilikuwa inakaa cheki.
Niliona hiyo clip.
Ilikuwa we nikasema no wonder watu wamenikasirikia, kila mtu amenikatoa.
Ndio nashangaa. Mimi na tangu tuanze kuwa na wewe watu wengi hata mimi wamenikatofu watu wengi.
Jua nini?
Mimi sijui.
Let us talk about that today. Let us be honest. Me, okay, what is the challenge you faced being with me? Ni nini like Juu ya nini?
Wengi waliniondokea.
What is the basic reason?
Mabesti zangu wengi walitoka.
The reason ni? Ulisipama nanipigia na private number. Hello? Niko live, bro. Fucking calling me when I'm live and unaambia mtu aende live. Are you fucking serious? Can you tell that dude to talk? Hebu ongea na mtu ongea naye. Toka kwa simu yangu mazee. So you're pissing me off. Wewe ananichungulia pala hapa ananiambia mtu hebu enda live. Ndio niende niangalie wasikie vile naongea. So see what I was saying. Mimi and by the way, let me clear this up. A lot of people walikuwa nadhani, a lot of people thought me and you were chasing clout. Na kama kuna mtu aliniambia jana, I told you. Si nikwambia kitu mtu aliniambia jana. By the hii ni advice and you all need to hear it. Guys, most of you here mko kwa wrong relationships. I think some of you soulmate wako ni bwana ya mtu. Soulmate wako ni bibi ya mtu. Enda utoe soulmate yako kwa bwanake. Some of you people are in the wrong hands. You need to discover that your soulmate's time is being wasted with somebody else. Unasikia? Umefunga bwana ya mtu hostage, umefunga bibi ya mtu hostage. Let that motherfucker go to where they belong to. Unanisikiza guys? Marriage does not define a happy life forever after. Ile mnasemaga ati tumetie knots kama ya Damaris Obiero ati forever after. Some of you are holding these people hostage. You are holding somebody else's partner hostage. Wachana na wewe mwanamke aende meet soulmate wake. Wachana na wewe mwanamume aende meet soulmate wake.
Clock it.
Unanisikiza guys? I mean, like on God, this is just something that I'm saying. Some of you are in wrong places and not realizing uko kwa wrong marriage. Toka kwa hiyo marriage, enda ukatafute soulmate wako, anakungoja mahali. You're busy there ukisema oh, na protect marriage, sijui marriage za ngoa ngoa. That marriage is bullshit. It's not working, let it fucking go. Toka Japan, nenda utafute soulmate wako kwa India.
Ule mwindi anashinda akwambia, "Do you want to fuck? You want to fuck?" Huyo mwindi ndio soulmate wako na una waste your time na mtu amekufinya hapo, amekufinya amekufinya juu sijui mara mko na nini hamtaki kutoka. Ule mwindi anakwambia, "Do you want to fuck?" Ndio mtu wako. You're busy wasting time there. Shauri yenu. Mimi nawaambia mimi ni shamba tu Jerumani ameniachia bibi arudi US. Right baby.
Ndio kesho tutakuwa tunaanaliziwa.
Mimi nimekuwa very strict na wala. Hebu kunywa pombe. Mimi sikupendi kama mzee. Hebu kunywa. Kunywa shot.
Basi wacha nikina juice. Hizi vitu siwezi meza hivyo.
Kwani kuna shida ya kumeza pombe hivi?
Hai kitu ni kali inachoma mpaka hata before hii kwa mdomo tu nasikia ni kama this is death sentence mazi. Hata sijui unameza.
Imeleta tisho kali by the way. Imeshika rangi. Ito hapo. Hiyo ni chocolate tulipaka.
Ni food. Sijui ni nini. Na si ukule.
Na kuna mimi kulagi hivyo kinaharakisha by the way. Na kuacha na hiyo chakula kule mwenyewe. Mimi I don't eat like that. Na kulaga when I'm hungry.
Na si umesema nikuweke food.
Na sina kula, situlie. Si tunaenda kwa hoteli.
Utafika huko anza kusema sijui nataka chicken wings, hizo vitu ma fast fast food.
Nataka pizza by the way.
Ai.
Si uongee vile unaongea. Hebu vaa katakundu la dancing. Unaona kwa bata. Ukidansi ukite nini
Hebu tuweke ngoma baadhi tu tuwape mapenzi.
Ukienda bila ngoma, ukienda unataka ngoma gani? Si una dance ukishinda nini? Ukishinda music. What do you want?
Sivai katakundu mimi sitaki kwa.
Beba katakundu.
Ama nivae ile ya Diana Rose.
Eva ile mama does mean basi.
But Kapunya ametufinya.
But then you should listen to this song. Hii song ni poa, ni kali nimediscover leo. It's a nice song.
Wacha nichukue juice. Ni mix.
What do you mean? Dabari to be here, we are your guest tomorrow. But kesho ni Friday, kesho najenga.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.